Naam, kama tulivyosikia kwamba Ruben Amorim ameteuliwa kuwa coach wa Manchester United. Labda kwa haraka haraka kupitia channel yetu hii niongee tu machache ambayo nadhani ni muhimu, ingawaje ni vitu vingi sana Ruben Amorim anatakiwaje au aende kubadilisha pale Manchester United. Labda vikubwa viwili navyoviona ni vingi vikubwa, lakini viwili navyoviona ni winning mentality kwa wachezaji wa United na personality. Labda nikianza na winning mentality, ukiangalia kwa season kadhaa sasa hivi United team imekuwa kama kwamba ina unyonge fulani, yani ikishinda sawa, isiposhinda sawa, ikitoa draw sawa, hakuna ile hari kutoka kwa wachezaji, na hii yote imesababishwa na muundo mzima wa United ilivyokuwa na makocha wote ambao wamepita, ukiondoa Jose Mourinho ambaye alikuwa na mentality tofauti, wengine wote wanaonekana kama walikuwa na mentality fulani inayofanana, na amekuja Erik ten Hag pale akubadilisha vitu vingi, na ukiangalia Ten Hag hakuwa na ile winning mentality au ile hari ya kupush. Yani, kuna wachezaji walikuwa wana get away with murder, Waingereza wanasema, yani kuna vitu ambavyo wanavifanya uwanjani and then kocha yani anakubaliana navyo na kuto kufanya reaction yoyote ambayo ingewaondoa katika eneo lile kuwaweka katika eneo lingine wachezaji. Nikiongelea kama mchezaji kama Marcus Rashford, tumeona mara nyingi katika mechi atoe 100% mchango kwenye team, na kuna some clumsy stuff anakuwa anafanya hazisaidii timu sana sana, zinaikosesha timu ushindi, na hakuna kinachofanyika kumbadilisha au kumkemea au kumwondoa katika hali ile na kumweka katika hali ambayo ingekuwa na level tofauti kidogo. Tumeona Antony season iliyopita alikuwa one of the worst players kwa United, na kiasi cha pesa walichomnunulia ni kingi, lakini still Erik ten Hag alikuwa anamwanzisha karibia kila mechi, nadhani sio karibia, kila mechi alikuwa anaanza. Bruno Fernandes amepewa captain, lakini hakuna chochote alichokuwa anakifanya, tulikuwa tunaona tu zaidi ya kugaragara chini na kulalamika kwa marefari saa zote. Yani kuna mentality na ile mentality ya kawaida na winning mentality, vyote vilikuwa vimepotea kwenye timu ya United na vimesababishwa na kocha, sio mtu mwingine. Yani kocha kama ana ile winning mentality, na tunamwona kabisa kocha hata kwenye ile dugout pale amesimama tu, hana anachokifanya kubadilisha mchezo, tofauti na kocha kama Pep Guardiola. Unajua kabisa akinyanyuka akienda kusimama kwenye line yake pale, kuna vitu lazima vitabadilika, kwa sababu unapata message straight away mchezaji kabla hata kocha hajaongea, ile kumwangalia tu usoni ile, au ukikutana naye macho kwa macho, unajua kabisa kwamba hapa natakiwa nibadilike. Na tumeona mara nyingi hata Pep mechi inaweza ikaisha ameshinda goli 5 au 6, lakini bado anamfuata mchezaji pale pale uwanjani kabla hajatoka na kuanza kumuelezea makosa yake aliyofanya, na yani ukemeaji fulani ambao una make sense kutokana na kwamba ile inachangia sana kumbadilisha mchezaji. Kwa hiyo nikiongelea winning mentality ni hiyo. Kuna mengi yani ya kuiongelea kwenyewe, lakini kwa sababu muda wetu unakuwa sio mrefu wa kuongea vitu kama hivyo, lakini hicho cha kwanza winning mentality, Erik ten Hag alikuwa hana kabisa. Alafu tukija kwenye personality, hapa hapa kwanza kwenye winning mentality vile vile, ile kuna kitu cha kumbadilisha mchezaji. Yani wachezaji wengi wa United hawajabadilika, yani mchezaji yuko kwenye level ambayo haendi juu sana sana, anabaki pale pale au anashuka chini kidogo. Garnacho wa season iliyopita na Garnacho wa season hii tofauti, tunaona kama amedrop. Kama nimeongelea Rashford, nimeongelea Antony, Kobbie Mainoo ameanza vizuri sana, one of the most talented players kwenye timu ya United, na tumeona kwenye England squad vile vile, lakini kama amebaki pale pale hajaenda juu, kwa hiyo hana ile uwezo ule wa kumbadilisha mchezaji kama tunaona wachezaji wa makocha wengine wamebadilisha. Pep anaweza kuwabadilisha wachezaji hata ambao hawana majina, wachezaji kama akina Rico Lewis, akina Oscar Bobb, akina Akanji wamekuja pale wajulikani, lakini ameweza kuwabadilisha na kumfanya mchezaji vile anavyomfanya yeye, kama Vasco Guardiola, ambaye alikuwa center back, sasa amemfanya left back slash midfield, tunaona na attack na anafunga magoli. Yani vitu kama hivyo Ten Hag alikuwa hana. Kwa hiyo kwenye hiyo winning mentality ni vitu kama hiyo, ile umoja wa team. Alafu tukirudi kwenye personality ni ile internal personality na handling ya vitu, yani kama issue yake na De Gea alivyoingia kwenye team akuiendo vizuri, issue yake yeye na Ronaldo akuiendo vizuri. Hiyo ndo personality ambayo ameikosa Erik ten Hag vile vile. Jinsi ya kuhandle vitu, issue yake na Jadon Sancho amefeli vile vile pale, na the way anavyokuja ku approach medias, akikaa akiongea Ten Hag anakuwa anaongea vitu ambavyo havieleweki. Kwa hivyo vitu ni vikubwa ambavyo Ruben Amorim anatakiwa aje aviimplant, na tunajua kwamba ana uwezo huo. Tumeona ingawaje anatoka kwenye ligi ambayo sio kubwa, lakini kuna vitu ambavyo vinaonekana anavyo, na amekaa chini ya Mourinho kidogo katika ile internship aliyoifanya Manchesterunited wakati Mourinho yuko pale, alikuwepo Ruben, alihudhuria kozi nzima chini ya Mourinho. Ana ule upep, ana ule unani, ana vitu vingi, ana upep, ana Mourinho na ana naweza nikasema ujana wake vile vile. Tumeona makocha wadogo wengi sana wanafanya vizuri sasa hivi katika Premier League. Namtabiria kwamba atafanya vizuri na ataweza kuifikisha United pale inapotakiwa iwapo atapewa muda wa kutosha, na una hakika Ineos hiyo ndio plani yao, na wanajua kutoa muda kwa